Namkaribisha Sheikh Khaja Muzaffar Ahmad Saheb kwa ajili ya kutuhutubia, na mada ya hotuba yake ni nafasi, umuhimu na namna ya kutekeleza ibada ya swala kwa mfano, yani unyenyekevu wa Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu, mada ya hotuba yangu ni nafasi, umuhimu na namna ya kutekeleza ibada ya sala kwa mfano nyenyekevu wa Masihi aliyeahidiwa. Alipozaliwa Masihi aliyeahidiwa katika mwaka wa 1800. Sawa sawa. Alipozaliwa Masihi aliyeahidiwa katika mwaka wa 1836, hizi zilikuwa zama za maendeleo makubwa ya Hazrat Mirza Ghulam Murtaza, baba ya Masihi aliyeahidiwa. Lakini yalipoangamia maendeleo yake ya kidunia, baba yake alipata huzuni sana na akaaga dunia na huzuni ya dunia. Masihi aliyeahidiwa baada ya kuona hali ya baba mzazi, upendo wa kidunia ukazimika na akaelekea kwa Mwenyezi Mungu na ibada yake. Na yeye alikuwa katika umri mdogo wa utoto, alisema kwa rafiki yake, na murade dua kar ke khuda mere namaz nasib kare, kwamba uniombee kwa Mwenyezi Mungu anijalie mimi sala. Kauli yake hii inadhihirisha matumainio yake yalikuwa mapenzi ya Mungu na ibada yake. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib radhiyallahu ta'ala anhu anasimulia kutoka mama mzazi radhiyallahu ta'ala anha kwamba Masihi aliyeahidiwa kila wakati aliishi kwa hali ya kutawaza. Kila wakati mara alipomaliza haja yake ya uani alikuwa akifanya tawaza. Na tena Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib radhiyallahu ta'ala anhu anasimulia kwamba Masihi aliyeahidiwa alikuwa anafunga mikono yake katika sala juu ya kitovu chake, na alikuwa anagusa masikio kwa vidole gumba anapofunga sala. Mwanaye Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib radhiyallahu ta'ala anhu anasema hakuona Masihi aliyeahidiwa kama anafanya rafa yadain, kuinua mikono mara kwa mara, wala hakusema amina kwa sauti, hata kusoma bismillah kwa sauti ya juu. Mke wake Sayyida Nusrat Jahan radhiyallahu ta'ala anha anasimulia kwamba Masihi aliyeahidiwa alizingatia sana sala tano na sala ya nawafila. Alisali salatul ishraq raka 2 au 4 mara moja moja, na sala ya tahajjud alidumu kusali raka 8, na kama alikuwa mgonjwa alisali juu ya kitanda. Maombi katika sala. Masihi aliyeahidiwa anasema, meri apni to ye halat hai कि मेरी कोई नमाज ऐसी नहीं है जिसमें मैं अपने दोस्तों और औलाद और बीवी के लिए दुआ नहीं करता। Malfuzat jalada 2 ukurasa 372.
Anasema, nafanya maombi katika kila sala kwa ajili ya marafiki zangu na watoto wangu na kwa ajili ya mke yangu. Mwanaye Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib radhiyallahu ta'ala anhu anasimulia kwamba Mirza Din Muhammad Sahib, mkazi wa Langarwal, mkoa wa Gurdaspur, aliandika kwangu kwamba nilimuona Masihi aliyeahidiwa kutoka utotoni. Nilimuona wakati wa uzima wa baba yake Mirza Ghulam Murtaza. Yeye yani Masihi aliyeahidiwa alikuwa analala haraka baada ya Isha na saa 7 anaamka kwa ajili ya tahajjud, na baada ya tahajjud anafanya tilawatul Quran, na baada ya adhana ya salatul fajr alikuwa anasali sunna nyumbani na kuenda msikitini kusali sala ya fajr, na baada ya kurudi kutoka sala alikuwa anapumzika kidogo. Siratul Mahdi jalada 1. Mwanaye Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib anasimulia siku moja Masihi aliyeahidiwa alifika kwenye bustani yake na akaketi na akasema, leo kichwa changu kinaumia sana na ninasikia kizunguzungu, lakini wakati nafikiria kuhusu sala ya jamaa na huzunika, basi nafika msikitini bila kuangalia ugonjwa wangu. Mwali Abdul Karim Sahib Sialkoti anasimulia, mtu akitaka kuona Masihi aliyeahidiwa basi yeye anapatikana misikitini. Kama yeye sio mgonjwa lazima anafika misikitini kwa sala tano ya jamaa. Na kusisitiza sana anasema, mujhe isse zyada kisi baat ka ranj nahi hota ki jamaat ke saath namaz na padi jaye, kwamba hainihuzunishi mambo yoyote isipokuwa kutokusali na jamaa. Kuzingatia sala akiwa mahakamani. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib radhiyallahu ta'ala anhu anasimulia kutoka mama yake mzazi kwamba yeye aliambiwa na Masihi aliyeahidiwa kwamba mara yeye alitumwa mahakamani kwa kufuatilia kesi ya baba yake. Hakimu alishughulikia kesi nyingine na mimi nilisubiri nje. Basi muda wa sala ukawadia na nilianza sala chini ya mti. Basi hakimu akaniita, lakini mimi niliendelea na sala na sijaenda ndani ya mahakamani. Baada ya kumaliza sala, nilimwona mtumishi wa hakimu akaja na alisema, hongera, umeshinda kesi. Hii ni baraka ya sala.
Nare takbir! Ghulam Ahmad ki, Ghulam Ahmad ki, Nare takbir!
Sala ndani ya msitu. Mara Masihi aliyeahidiwa alisafiri Ludhiana na akaenda kufanya mazoezi katika msitu fulani. Basi njiani muda wa sala ya al-asri ukawadia, akasema basi tusali hapa hapa, na Maulvi Abdul Karim Qadir Sahib akasalisha sala. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib anasema, Kazi Amir Hussein Sahib anasimulia kwamba siku moja Hazrat Hakim Nuruddin Sahib alisafiri na mimi nilifika muda wa sala ya Maghrib na sala ikawaongoza na Masihi aliyeahidiwa. Na Hazuri Akdas alisoma sura ndogo ndogo lakini kwa sauti nzuri, na watu walikuwa wanalia sana. Mtu mmoja aliuliza kwa nini Hazur haongozi sala? Akajibu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema Masihi aliyeahidiwa atasalishwa. Katika zama ile Maulvi Abdul Karim Sahib alikuwa imam wa sala na sauti yake alikuwa juu na alikuwa anasoma vizuri sana inayoingia moyoni, na alikuwa anaongoza sala tano na pia Ijumaa, isipokuwa sala ya Eid iliongozwa na Hazrat Hakim Nuruddin Sahib, lakini sala ya jeneza Hazuri Akdas alikuwa anaongoza mwenyewe. Sala ya tahajjud. Mara Masihi aliyeahidiwa alisema kwa Sheikh Rahmatullah Sahib, nafanya maombi kwa ajili yako na wewe pia ufanye maombi.
Saa 9, Masihi Aliahidiwa anasema saa 9 usiku ni muda nzuri kwa kuomba maombi. Kila mmoja anaweza kuamka kwa muda huu na baada ya jua kuchomoza na ingia kwenye Baitu Dua, chumba cha kufanya maombi. Muda hizi zote mbili maombi yanakubaliwa. Tunapaswa kuomba katika sala kwa lugha yetu. Malfuzat jalada 7. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib anasema mama mzazi alisimulia kwamba Masihi aliyeahidiwa alikuwa anafanya ibada ya aina mbili ya nawafila zaidi ya sala tano. Moja, salatul ishraq raka 2 au 4 au 8, na ya pili sala ya tahajjud raka 8 daima mpaka aliaga dunia. Na katika umri wake wa uzee, kwa sababu ya udhaifu, alikuwa anasali tahajjud akiketi. Sala kwa kuomba mvua. Hazrat Mufti Muhammad Sadiq Sahib anasema katika zama za Masihi aliyeahidiwa, sala ya kuomba mvua ilisalishwa na Maulvi Muhammad Ahsan Sahib, na Hazur Aqdas alisali nyuma yake. Watu wakalia sana, lakini Hazur Aqdas akajidhibiti sana. Nilishuhudia siku ile ile mvua ilinyesha. Sala ya kusufu kasufu. Kwa tarehe 21 March 1894 kulingana na utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jua na mwezi zilipatwa kwa kuthibitisha ukweli wa Sayyidina Hazrat Masihi Maud alayhi salatu wasalam. Sala hii iliongozwa na Maulvi Muhammad Ahsan Sahib Amrohi. Sala hii iliendelea masaa 3. Maulvi Mir Hassan Sahib Sialkoti anasema katika barua yake kwamba Hazrat Aqdas alipanga katika mtaa wa Kashmiria katika mji wa Sialkot karibu na nyumba yangu. Baada ya kurudi kutoka mahakamani, alikuwa anafanya tilawatul Quran, mara anakaa na mara anasimama na mara anatembea na machozi yanatiririka sana, hatuwezi kuona mfano wake. Na mara nyingine alikuwa anaangukia kwenye sajda na kulia sana mpaka ardhi inaloweka. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib radhiyallahu ta'ala anhu anasimulia kutoka Maulvi Fateh Sahib ambaye aliishi pamoja na Masihi aliyeahidiwa alipokuwa kijana, na alilala mara mara mengi katika nyumba yake. Anasema usiku moja nilimuona Masihi aliyeahidiwa alianguka na kutetemeka sana kama samaki anatetemeka bila maji, au mtu anatetemeka kwa sababu ya ugonjwa fulani. Niliogopa sana, nililala kimya mpaka hali yake ilipoa. Asubuhi nilieleza kwa Hazuri Aqdas matokeo hayo na kuuliza hali yake ikoje sasa hivi. Hazuri alisema, Mia Fateh, ulikuwa macho wakati ule? Kwa hakika wakati nakumbuka hali ya dini ya Kiislamu imekuwa duni sana na shida na tuhuma mbalimbali, imetuhumiwa dini hiyo, napata tabu sana na maumivu sana ambayo yananiumiza kwa hali hiyo. Hazrat Sheikh Yaqub Ali Irfani Sahib anasimulia kwamba Hazrat Aqdas alisema, dua mein Khuda ne badi quwwatein rakhi hain. खुदा ने मुझे बार बार बज़रिया इल्हामात के यही फरमाया है कि जो कुछ होगा दुआ के ज़रिए से ही होगा। हमारा हथियार तो दुआ ही है और इसके सिवाय कोई हथियार मेरे पास नहीं। जो कुछ हम पोशीदा मांगते हैं खुदा इसको जाहिर करके दिखा देता है। दुआ से बढ़कर और कोई हथियार नहीं। सीरत हज़रत अक़दस अज़ याकूब अली इरफानी साहब। Mwenyezi Mungu anasema, Masihi Aliyeahidiwa anasema Mwenyezi Mungu aliweka nguvu kubwa sana katika maombi. Mwenyezi Mungu aliongea nami na kusema dua ndiyo silaha. Sina silaha yoyote isipokuwa maombi tu. Mwenyezi Mungu anadhihirisha tunayoomba kwa siri. Masihi aliahidiwa alisema, adduao saiful mu'mini, dua ni silaha ya mu'min. Pir Sirajul Haq anasimulia Hazrat Aqdas Alayhi salatu wassalam alisalisha jeneza ya mtu mmoja na umri wake ulikuwa miaka 20. Aliletwa Kadian kwa ajili ya matibabu, lakini baada ya siku chache alifariki, na mama yake mzazi dhaifu alikuwa naye. Sala hii ilikuwa ndefu sana mpaka baadhi ya watu walipata kizunguzungu na wengine walichoka sana. Baada ya salamu alisema, nilifanya maombi sana kwa ajili yake mpaka Mwenyezi Mungu amemuingiza katika pepo, na nilimuona yeye anatembea katika pepo.
Nare takbir! Nare takbir! Nare takbir! Ghulam Ahmad ki ki ki! Nare takbir!
Mama yake mzazi aliona katika ndoto siku ule kwamba yeye, yani kijana yake, kwamba yeye anasema kwa ajili ya maombi ya Hazrat Aqdas, Mwenyezi Mungu amenisamehe na makazi yangu yamekuwa peponi. Pir Sirajul Haq Nomani anasimulia mara Hazrat Maulvi Nuruddin radhiyallahu ta'ala anhu alifiwa na mwanae. Watu wengi walihudhuria sala ya jeneza. Hazrat Aqdas alisalisha sala ndefu sana. Baada ya kupiga salamu alisema, leo nilisalisha sala ya jeneza ya watu wote waliohudhuria pamoja na kijana huyu. Sisi tulifurahia sana kwa kusikia habari hii na tulifikiria leo lazima tutasamehewa na dhambi zetu na tutaingia peponi. Hazrat Maulvi Abdul Karim Sahab Sialkoti anasimulia wakati moja wa Punjab, mkoa wa Punjab, alipata shida ya tauni, watu maelfu na maelfu walikufa. Abdul Karim Sahib alisikia Hazrat Aqdas Ali anaomba Mwenyezi Mungu na sauti yake inatisha sana na kauli, na kulia sana kwa uchungu, na hali yake ilikuwa kama mjamzito anavyopata maumivu wakati ya kuzaa. Alikuwa anaomba kwa ajili ya wanadamu kwamba Mola wangu, nani atakuabudu wewe kama watakufa watu hawa na tauni? Hazrat Aqdas anasema, mera to ye mazhab hai कि दुआ में दुश्मनों को भी बाहर ना रखे। जिस कदर दुआ वसी होगी उसी कदर फायदा दुआ करने वाले को होगा, और दुआ में जिस कदर बुखल करेगा उसी कदर अल्लाह ताला के कुर्ब से दूर होता जाएगा। और असल तो ये है कि खुदा ताला के अतिया को जो बहुत ही वसी है, जो शख्स महदूद करता है उसका ईमान भी कमजोर है। Anasema usimuweke adui yako nje ya maombi yako. Hiyo ndio ni njia yangu. Maombi yatamnufaisha kwa wasaa zaidi, na anayefanya ubahili katika maombi yake atakuwa bahili sana na Mwenyezi Mungu, na anayefanya ubahili imani yake ni dhaifu sana. Masihi aliahidiwa kwa nyenyekevu sana kwa Mola wake anasema, ए रब्बुल आलमीन, तेरे एहसानों का मैं शुक्र नहीं कर सकता, तू नहायत ही रहीम व करीम है और तेरे बेगायत मुझ पर एहसान है। मेरे गुनाह बख्श ता मैं हलाक न हो जाऊं। मेरे दिल में अपनी खालिस मोहब्बत डाल ता मुझे जिंदगी हासिल हो, और मेरी पर्दा पोशी फरमा और मुझसे ऐसे अमल करा जिनसे तू राजी हो जाए। मैं तेरे वजह करीम के साथ इस बात से पनाह मांगता हूँ कि तेरा गज़ब मुझ पर वारिद हो। रहम फरमा और दुनिया और आखिरत की बलाओं से मुझे बचा कि हर एक फजल और करम तेरे हाथ से ही है। मलफूजात जिल्द la kwanza. E Mola wangu, sina uwezo wa kutoa shukrani kwa hisani yako. Wewe ni mkarimu mrehemevu, umenifanya hisani bila hesabu. Kama utasamehe dhambi zangu nitaangamia. Weka mapenzi yako halisi ndani ya moyo wangu ili nipate uzima. Unisitiri, unipe uwezo wa vitendo unarizika nayo. Najikinga kwa uso wako karimu, kwa ghadhabu yako.
Unirehemu na unilinde kwa balaa ya kidunia na akhira, kwani kila fadhili na ukarimu ni katika mkono wako. Masihi Ahadi wanasema, मैं इल्तिज़ामन चंद दुआएं रोज मांगता हूँ। अव्वल, अपने नफ्स के लिए दुआ मांगता हूँ कि खुदावंद करीम मुझसे वो काम ले जिससे उसकी इज्जत व जलाल जाहिर हो और अपनी रज़ा की पूरी तौफीक अता फरमाए। दोम, मैं अपने घर के लोगों के लिए दुआ मांगता हूँ कि उनसे कुर्रत ऐन अता हो और अल्लाह ताला की मर्जियात की राह पर चलें। सोएम, अपने बच्चों के लिए दुआ मांगता हूँ कि ये सब दीन के खादिम बने। चहारम, फिर अपने मुखलिस दोस्तों के लिए नाम बनाम। पंजम, और फिर उन सब के लिए जो इस सिलसिला से वाबस्ता हैं, ख्वाह हम उन्हें जानते हैं या नहीं जानते। Anasema naomba baadhi ya maombi mfululizo kila siku. Kwanza nafanya maombi kwa nafsi yangu ili nifanye vitendo vizuri ili nipate radhi yako. Anasema ya pili, kisha nafanya maombi kwa ajili ya watu wa nyumbani ili nipate maburudisho ya macho kutoka kwao. Ya tatu, kisha naomba kwa ajili ya watoto wangu wawe watumishi wa dini. Nne, naomba kwa ajili ya marafiki zangu halisi. Kisha naomba kwa ajili ya wanajumuiya wangu wote ninaowajua na nisiyowajua. Malfuzat. Kisha Hazrat Masih Maud alayhi salatu wasalam anasema, मैं तो बहुत दुआ करता हूँ कि मेरी सब जमात उन लोगों में से हो जाए जो खुदा ताला से डरते हैं और नमाज पर कायम रहते हैं और रात को उठकर ज़मीन पर गिरते हैं और रोते हैं और खुदा के फ़राइज़ को ज़ाया नहीं करते और बखील और मुमसिक और गाफिल और दुनिया के कीड़े नहीं हैं। और मैं उम्मीद रखता हूँ कि ये मेरी दुआएं खुदा ताला कबूल करेगा और मुझे दिखाएगा कि मैं अपने पीछे ऐसे लोगों को छोड़ता हूँ। लेकिन वो लोग जिनकी आंखें ज़ना करती हैं और जिनके दिल पखाना से बदतर हैं और जिनको मरना याद नहीं, हरगिज़ याद नहीं, मैं और मेरा खुदा उनसे बेजार हैं। मैं बहुत खुश हूँगा अगर ऐसे लोग इस पैवंद को कता कर लें, क्योंकि खुदा इस जमात को एक ऐसी कौम बनाना चाहता है जिसके नमूना से लोगों को खुदा याद आवे और जो तकवा और तहारत के अव्वल दर्जा पर कायम हों और जिन्होंने दर हकीकत दीन को दुनिया पर मुकद्दम रख लिया हो। लेकिन वो मुफसिद लोग जो मेरे हाथ के नीचे हाथ रखकर और ये कहकर कि हमने दीन को दुनिया पर मुकद्दम किया, फिर वो अपने घरों में जाकर ऐसे मफासद में मशगूल हो जाते हैं कि सिर्फ दुनिया ही दुनिया उनके दिलों में होती है, ना उनकी नज़र पाक है, ना उनका दिल पाक है, और ना उनके हाथों से कोई नेकी होती है, और ना उनके पैर किसी नेक काम के लिए हरकत करते हैं। वो ऐसे चूहे की तरह हैं जो तारीकी में ही परवरिश पाता है और उसी में ही रहता है और उसी में ही मरता है। वो आसमान पर हमारे सिलसिला में से काटे गए हैं। वो बस कहते हैं कि हम इस जमात में दाखिल हैं, क्योंकि आसमान पर वो दाखिल नहीं समझे जाते। मजमुआ इश्तिहारात जिल्द 2। Masihi Ahadi wanasema, nafanya maombi sana kwa wanajumuiya wangu ili wawe wanamuogopa Mwenyezi Mungu na wanasimamisha sala na wanaamka usiku, wanaanguka kwenye sujda na wanalia sana na wanatimiza wajibu wao. Hawawi mabahili na hawaghafiliki na kuwa wadudu wa dunia. Nina tumaini Mwenyezi Mungu atasikia maombi yangu na atanionyesha mimi kwamba baada yangu wanajumuiya watakuwa watu wa Mungu. Lakini wale watu macho yao yanazini na mioyo yao ni michafu kuliko kinyesi, hawakumbuki mauti. Mimi na Mola wangu hatuna mahusiano nao. Kama watu hawa watengane na jumuiya yangu itakuwa bora zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka watu wa jumuiya yangu ukikutana nao unakumbuka Mungu, na wawe daraja la kwanza kumcha Mwenyezi Mungu. Na kwa hakika wametanguliza dini juu ya dunia. Lakini wale watu wabaya wanaofanya baiati juu ya mkono wangu na wanakiri kwamba watatanguliza dini juu ya dunia, lakini wanapoondoka na kufika nyumbani kwao wanajishughulisha nafsi zao ndani ya uchafu wa dunia. Wanasahau dini, wanapenda kuona uchafu Mioyo yao ni mchafu na mikono yao ni michafu, wala miguu yao haitembei kwenye njia ya heri. Wao ni kama panya, anakuwa ndani ya giza, anapenda giza, anakufa ndani ya giza. Watu hawa hawatakuwa katika jumuiya yangu mbinguni, hata kama wanadai kwamba wao ni wanajumuiya. Ndugu zangu, Masihi aliyeahidiwa alikuwa anaomba katika ibada yake, anasema: "ए मेरे मोहसिन और मेरे खुदा, मैं एक तेरा नकारा बंदा, पुरमासियत और पुरगफलत हूँ। तूने मुझसे जुल्म पर जुल्म देखा और इनाम पर इनाम किया और गुनाह पर गुनाह देखा और एहसान पर एहसान किया। तूने हमेशा मेरी पर्दापोशी की और अपनी बेशुमार नेमतों से मुझे मुतमत्ते किया। सो अब भी मुझ नालायक और पुरगुनाह पर रहम कर और मेरी बेबाकी और नासिपासी को माफ कर और मुझको मेरे इस गम से निजात बख्श कि बजुज़ तेरे और कोई चारा गर नहीं। E Mola wangu, mimi ni mtumishi wako mwenye dhambi sana, mwenye kughafilika sana. Wewe uliniona nimefanya dhulma juu ya dhulma, lakini ulinineemesha sana. Nilifanya dhambi sana, lakini ulinifanyia hisani, ulinisitiri sana. Basi unisamehe dhambi zangu zote na uniokoe kutoka huzuni. Huzuni, sina njia yoyote isipokuwa wewe. Mwishoni kabisa anasema, hakika pepo yetu ni Mungu, pepo yetu ni Mungu wetu, na ladha yetu ni kwa Mola wetu, sababu sisi tumemuona na tumeukuta kila uzuri ndani yake. Inafaa kujipatia hazina hii hata kwa kutoa roho, na inafaa kununua almasi hii hata kwa kutoa uhai wote. Enyi wenye bahati ndogo, kimbilieni upesi kwenye chemchem hii ambayo itatuliza kiu yenu. Ndiyo chemchem ya uzima itakayo walindeni. Nifanye nini na niingize namna gani mioyoni mwenu maneno haya ya furaha? Kwa ngoma gani ninadi katika masoko kuwa Mola wenu ni huyu, ili watu wasikie, na ni wape tiba gani masikio ya watu yafunguke na yasikie? Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu.
Nare takbir.